Maombi yanabadilisha kila kitu. Maombi yanabadilisha kila kitu. Wakati tunaendelea na mambo ya kuomba kwa janga hili lililotokea katika dunia na nchi, nilisema kwamba watu au mwenye ushawishi katika dunia hii ya sasa hivi ni mtu muombaji tu basi, tu muombaji peke yake ndiye amebaki akiwa na ushawishi. Wengine wote wanaweza wakabaki na maneno lakini hawana ushawishi. Mwenye ushawishi ni muombaji peke yake, maana yeye ndiye anaweza akabadilisha mambo. Haleluya! Leo hii shuhuda hizi tunazozisema hapa ni kwa sababu ya maombi yamebadilisha mambo, na hivi tunaona aha, kuna mambo yanabadilika pale, kuna mambo nayaona tofauti, na hivi sasa hivi tuna shuhuda. Nani aliyetoa shuhuda hapa akasema ya kwamba mambo yamebadilika kwa sababu ya nguvu zake au kwa sababu ya mtu fulani kwenye familia yake au kwa sababu ya mtu fulani hapa duniani? Ni nani? Hakuna. Mambo yako yanabadilika, yanakwenda namna yalivyo kwa sababu yake Yesu peke yake na kwa sababu watu wake tumekubali kunyenyekea na kuomba. Haleluya. Maombi. Neno la Mungu katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5, tasoma mstari ule wa 16 tu, ndio tutatafakari hapa. Yakobo 5:16. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Narudia sehemu ya kwanza ya pili. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Alafu ule wa 17 tausoma mfano wa huyu mtu mmoja aliyeomba kwa bidii. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yanabadilisha kila kitu. Kila kitu. Hapa tulikofika tunajua hakika ni maombi ya bidii. Maombi yanampa Mungu nafasi ya kuingilia mambo kwenye maisha yetu na kuyabadilisha. Haleluya. Tusipoomba kwa bidii mambo hayabadiliki. Tunaomba wakati huu kwa bidii tukiwa na ushahidi ya kwamba Mungu huwa anabadilisha mambo kwa maombi na maombi ya bidii. Wakati huu nimekuwa nikiwasisitiza watu wengi waombaji ambao naona wamesukumwa kwa moyo, kawaambia na kuwa nawasisitiza, endeleeni kuomba, endeleeni kuomba, msikatishwe tamaa, endeleeni kuomba. Haleluya. Shetani hapendi tuombe, na ukiomba hapendi uombe kwa bidii, maana anajua maombi ya bidii yanabadilisha mambo. Haleluya. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezi likabadilika kwa maombi ya mtu mwenye bidii. Halipo. Kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ninaweza kusimama na kusema kwamba hofu Mashaka hayakuwahi kunijia katika kipindi hiki chote. Nasema kwa neema. Lakini unaweza ukajua ni kwa nini. Kuanzia mwanzo hata kabla niliwaambia nilipata revelation clear ya hili jambo. Na pia nilipata ufunuo clear ya kwamba hili jambo ukiwepo wewe mmoja wapo, shetani amekusudia kutumia hofu kukumaliza wewe na wenzako wote. Haleluya. Nikaanza kuweka camouflage ya maombi. Na nakumbuka kabla ya mambo hayajatokea nilimuomba sana Mungu nikipinga roho ya hofu. Kwa hiyo kama ni kuiovertake, mimi niliovertake kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wakati inakimbiza huyu anataka kuleta hii, bado nilikuwa ninasimama sema wala sintakubali ku give in kwa hofu. Si kwa sababu nilikuwa na nguvu, kwa sababu maombi yalishabadilisha mambo. Haleluya. Shabadilisha mambo. Maombi yanabadilisha kila kitu. Wale wote ambao wanakuambia walikuwa na hofu na hofu zimeondoka, waambie wakueleze. Wameingia kwenye maombi wakagundua siri ni maombi, na maombi yakawashindia ile hofu. Haleluya. Jinsi gani tunatamani kila mmoja angalijua, badala ya kuingia kwenye hofu na kuhangaika huku na kule, wakaingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi, yanabadilisha kila kitu. Maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Maneno haya yanaanza kusema ungameni dhambi zenu ninyi na kwa ninyi, ili mpate kuponywa. Tulianza namna hii ya maombi nyakati hizi kwa kutubu, kwa kuungama dhambi zetu. Hata shuhuda za leo unaona tunasimama hapa tunasema nilikuwa dhaifu katika hiki, tukaomba toba, bado tunaungama dhambi zetu, huu ulikuwa udhaifu wetu. Halafu tukamuomba Mungu kwa bidii na Mungu ametuponya. Na sasa tunamshuhudia ya kwamba sio sisi, ni yeye ametuponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kama Mungu ameleta msimu huu ili tujue ya kwamba maombi yanabadilisha kila kitu. Usisahau, usije ukatoka hapo. Sasa hivi ni maombi na maombi ya bidii tu yatabadilisha kila kitu. Vile vilivyobaki navyo vitabadilika, vilivyo mbele navyo vitatii pale ambapo tutabaki imara katika maombi. Haleluya. Nimesema majira haya Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya wateule. Usiniambie kuhusu wengine. Niliwahi kusema hapa sina habari, nina habari na wale watu Mungu aliowaita. Haleluya. Maana hao ndio anatutuma tuzungumze nao haya maneno. Mungu ameleta majira haya kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lake, ili lijue linapaswa kubadilisha mtizamo. Na kama kuna kitu kimoja ambacho tunapewa ujumbe dunia nzima ni maombi ya bidii. Tumrudie Yesu Kristo. Ni ajabu ninyi hamjui. Ukiona hii dunia, tena nchi ambazo uliwahi hujawahi kusikia jina la Yesu linatajwa tajwa kwa urahisi. Unasikia tu Wakristo wanateswa kule. Lakini ajabu sasa hivi unawakuta, unaangalia, unajua siku hizi karibu kila kitu unakuta kwenye mtandao, unawakuta namna wanavyoomba mitaani. We wapi ungalisikia sasa Pakistani wako watu wako njiani wanaimba, wanamuita, wanaliita jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaambia ndugu zangu wana nuru, haya ndiyo majira ya Mungu yaliyotabiriwa. Tuko nyakati za mwisho. Yesu lazima ataitwa kila mahali. Kila mahali ambako amepakusudia shetani ajui. Yalidhani na shinda shinda kirahisi tu, anadhani Mungu ni mwenda wazimu. Mungu lazima akusanye watu wake watimie. Bwana Yesu asifiwe. Atafikisha jina lake kila mahali na wale walio wake watamrudia. Haleluya. Usihangaike na ambaye hapendi kusikiliza wakati huu. Wakati huu sio sisi. Sisi tunatumika kama vyombo, lakini Mungu mwenyewe atawakusanya walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kusanya walio wake kila mahali.
Ndani ya muda mfupi huu ambao umeona dunia imepita katika hili jambo, nataka kukuambia hakuna wakati, sina hakika mimi tangia nimezaliwa kama jina la Bwana limewahi kuitwa kama ndani ya kipindi hiki kifupi. Wewe unadhani kawaida? Si kawaida. Huko mpango wa Mungu, anatafuta watu wake, anatafuta kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Idadi inatakiwa kutimia, Yesu anarudi. Idadi ya wateule itimie, watu wamrudie Bwana. Haleluya. Wale walioitwa watimie. Mungu anataka watimie. Na ameona vitu kama hivi, mambo haya yasipoachiliwa, hey, watu wengi wataachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ujumbe kwetu sisi, ni ujumbe wa maandalizi. Niliwaambia tujiandae. Huwezi kujua kile kilichoko mbele. Unaweza ukaja hapo mbele kile yale yaliyoko mbele ukasema, ah, Mungu si bora ungeturudishia tu ile corona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una masikio, wewe sikia tu, maana tutashuhudia. Unasema, ah, si bora ile. Kwa hiyo jiandae kuwa muombaji wa bidii, usirudi nyuma, maana hata yale yajayo tutavuka hivyo hivyo. Wale wote ambao hawatakuwa katika nafasi hawatapata nafasi au neema ya kufika hata mpaka kuvuka. Maandiko yatakuwa yanatimia. Kama Mungu asingalifupisha siku hizo, hata wateule wasingeokoka. Lakini kwa ajili ya wateule hizo siku na hizi zilizoko usoni, Mungu atakuwa anazifupisha kulingana na uvumilivu atakaokuwa ameuweka kwa wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanabadilisha kila kitu, yanampa Mungu nafasi ya kuja kuingilia, ya kuja kutuokoa, ya kuja kuliokoa kanisa, ya kuja kulisaidia kanisa. Tusipoomba kwa bidii, Mungu hatoweza kuja kuingilia mambo yetu. Hebu niwatoe wasiwasi wale ambao hata kuna chembe ya wasiwasi ndogo imebaki huko kwenye mioyo yenu. Kwa ajili ya maombi na maombi ya bidii na ambayo tunaendelea nayo, msiwe na wasiwasi hata tone. Kila kitu kimekwisha kwa jina la Yesu. Haleluya.